Tusikilize pande zote baada ya mechi zilipomalizika mambo yamekuwa namna gani. Tuanze na mechi ya Simba na Dodoma Jiji FC. Twende tumsikilize mwalimu Didi Gomes wa Simba.
So it was an important match, a key match, because we took the first position after our free win away, and it was important today to take 3 points to make the difference with our follower.
Inatumika kwa sasa.
It was an important match, but also we were tired because we have played today our fifth match after 14 days, 5 wins. It's very interesting. So I think we have taken a big step to go until the cup.
E bana, huyo ni Didi Gomez.
Didi Gomes, kocha wa Simba, baada ya mechi kumalizika.
Ndio, mara baada ya mchezo wa jana.
Sasa twende tumsikilize kocha wa timu ya Dodoma Jiji FC Mbwana Makata.
Ndio. Ndio.
Niwapongeze Simba, wameweza kucheza vizuri pamoja na strategy zangu nilizoziweka, lakini bado wameweza kupenetrate. Inaonyesha ni jinsi gani wana experience na wachezaji wenye uwezo mkubwa. Lakini kikubwa nawapongeza pia vijana wangu, wameweza kucheza kwa discipline kubwa. Bado tu vitu vidogodogo ndio vilivyofanya tuweze kuadhibiwa, lakini yote kwa yote game ilikuwa nzuri ya tumekubali matokeo. Kweli nakwenda kucheza na KMC na tunahitaji sana pia kufikia kwenye hatua kubwa. Sisi ni klabu ambayo imepanda daraja.
Naam, ni Mbwana Makata huyo.
Makata baada ya mechi hiyo.
Ndio. Ndio.
Tupe takwimu labda mambo yalivyokwenda, takwimu kwanza, alafu tuende katika uchambuzi.
Takwimu kwanza za mechi ile ya jana.
Kwa watu ambao walikuwa uwanjani jana, bwana Maulid, ilikuwa ni mechi nzuri sana hasa baada ya futuru, kwa sababu Dodoma walitoa upinzani mzuri sana kwa Simba na baadaye ubora wa Simba ukaja kudhihirisha kwamba wako mbali sana.
Ndio. Ndio.
Pasi ambazo Simba walizipiga jana zilikuwa ni pasi 492 kwa pasi 275 za Dodoma Jiji.
400 kwa pasi
92 300 275 za Dodoma Jiji, pasi ambazo zimefika, na pasi ambazo hazikufika ni 59 na 48 kwa Dodoma Jiji. Kwa hiyo jumla ya pasi Simba ambazo walizicheza jana ni 551 kwa 323 kwa upande wa Dodoma. Katika pasi hizo 555 ni pasi tatu za maana ambazo zilitengeneza mashuti matatu ya on target ambayo ileta magoli matatu ya Simba. Sawa, ambayo katika pasi hizo zilisababisha chansi 8 za Simba kutengenezwa au za mashambulizi, na katika chansi 8 Simba walimisi chansi 2 na chansi 3 wakazitumia.
Hapo hapo. Simba walimisi chansi
2 tu na 3 wakazitumia.
Haya.
Simba jinsi ambavyo wanashambulia na ukiangalia Dodoma Jiji ilikuwa ni tofauti sana, sababu Simba alikuwa kila wanavyolikaribia goli kutoka pande yoyote ambao wanatengeneza mashambulizi, sababu Simba sasa hivi wana kikosi ambacho kinaweza kutengeneza mashambulizi kutoka upande wote wa kulia, kushoto, katikati, wamekamilika.
Ndio. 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 Ndio.
Walikuwa umakini unaongezeka zaidi. Naweza nikasema kama walitoka na 100% kutoka golini kwao, wanaweza kufika mpaka kwa upande wa goli la mpinzani ukiwa na 80%.
Ndio.
Lakini kwa Dodoma Jiji walikuwa wanaweza kufika hadi 20%, 30% ya umakini kwenye lango la mpinzani, kwa sababu Dodoma Jiji walikuwa wanacheza vizuri sana kutoka nyuma. Lakini ikifika kutoka Mkandala kwenda mbele kwa Anwar Jabil pamoja na Karie, pale umakini ulikuwa unapotea, na sometimes walikuwa wanapoteza mipira, wanapoteza tu mipira bila sababu, na hii ikafanya Simba wawe rigid sana pale nyuma, na hasa uwepo wa Nyoni pamoja na Kennedy na Wawa wamefanya waendelee kuwa strong zaidi.
Ndio.
Kwa upande wa defense Simba hawakuwa na tabu nyingi sana, walikuwa na mipira ya hatari iliondoa mitano tu katika lango lao, wakifanya interception 8, wakifanya block 2 na tackling 2. Wakati Dodoma Jiji wakifanya interception 12. Manake walifanya marking mara nyingi zaidi ya Simba, na wakifanya kuondoa mipira ya hatari 11 kwenye lango lao na wakifanya blocks 8. Kwenye block 8 manake Simba walikuwa wanafanya mipango yao, lakini Dodoma Jiji walikuwa wanaenda kuiharibu mara nyingi zaidi. Lakini kwa utulivu wa Simba, angalia aina magoli ambayo yamefungwa. Ni magoli ambayo yanapatikana mazoezini. Angalia goli la kwanza ilikuwa na wachezaji wawili wa Simba, 6 wa Dodoma Jiji. Lakini goli likafungwa kwa pasi za haraka. Ni pasi ya 1-2 ambayo ilianza pasi kwa Mzamiru, alipiga pasi ndefu, beki wa Dodoma akafanya interception, lakini ikamkuta Mugalu. Mugalu alipiga one touch, Two touch kwa Bwalya akaweka kwenye space akafunga.
Mgalo akamaliza.
Kwa hiyo ni magoli rahisi ambayo Simba wanaonekana wanafunga, kwa sababu Simba mara nyingi wanapokaribia lango wanakuwa wamerelax zaidi, wanakuwa hawachezi kwa pressure. Na ndio maana ukiangalia recently Simba wanafunga magoli rahisi zaidi katika VPL. Lakini kwa upande wa Dodoma Jiji, mchezaji ambaye alikuwa kidogo msumbufu ni Ambundo pamoja na Karie. Karie alitulia sana katikati. Na nani
Mkandala.
Mkandala alitoka prison, alitulia sana pale katikati na alifanya mambo yawe rahisi, lakini kwa upande wao mbele haikuwa.
Mkandala.
Lakini kwa mchezaji mmoja mmoja Simba jana walipiga wachezaji wengi walikuwa na performance nzuri hasa kwenye upande wa pasi. Na mchezaji ambaye mara nyingi anaongoza kwa pasi ni Chama. Jana alipiga pasi 70 akifuatiwa na Bwalya akipiga pasi 67, Nyoni pasi 64, Zimbwe akiwa na pasi 52. Na nitaka nimwangalie Zimbwe kidogo kwa sababu amekuwa na mjadala kidogo. Zimbwe alipiga pasi 52 akipoteza pasi 7, hakuwa na shuti lolote la on target au off target. Alipoteza mpira miwili na alinyang'anya mpira mmoja, alifanyia faulo moja, akifanya interception moja, akiwa na clearance moja na dribble mbili ambazo zimekamilika pamoja na tackling moja.
Ndio.
Kwa aina ya mchezo wa jana Simba wanavyocheza, hii ni average performance kwa mchezaji kama Zimbwe, kwa sababu ni wachezaji ambao unaweza kusema Simba wanacheza kwa upendo, kwa sababu wanacheza mpira rahisi na wa haraka.
Wanacheza mpira rahisi na wa haraka.
Na wa haraka.
Sasa tuna breaking news kidogo, tunaungana na mwenyekiti